Wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun, innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar, muhti'ina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilayhim tarfuhum wa af'idatuhum hawa. Wa anziri an-nasa yawma ya'tihimul 'adhab fayaqulu alladhina zalamu rabbana akhirna ila ajalin qaribin nujib da'wataka wa nattabi'ir rusul awalam takunu aqsamtum min qabl ma lakum min zawal wasakantum fi masakini alladhina zalamu anfusahum watabayyana lakum kayfa fa'alna bihim wa darabna lakumul amthal waqad makaru makrahum wa 'inda Allahi makruhum wa in kana makruhum litazula minhu aljibal fala tahsabanna Allaha mukhlifa wa'dihi rusulahu inna Allaha azizun dhu intiqam. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawati wa barazu lillahi al-wahidil qahhar. Wa tara al-mujrimina yawma'idhin muqarranina fil asfad. Wa tara al-mujrimina yawma'idhin muqarranina fil asfad sarabiluhum min qatran wa taghsha wujuhahum an-nar liyajziya Allahu kulla nafsin ma kasabat inna Allaha sari'ul hisab. Hadha balaghun lin-nasi waliyundharu bihi waliya'lamu annama huwa ilahun wahid waliyadhakkara ulul albab. Vipi umeupata moyo wako wakati Qur'an inasoma? Mimi sauti yangu sio nzuri sana kama yao hao, lakini umesikia vipi moyo wako? Kama umesikia kidogo kashaharira, basi unao moyo. Lakini kama unasema anatuwekea kelele tu, hebu rudia rudia tena hesabu zako. Raji qalbak, istafti qalbak, fala qalba lak, fala qalba lak. Sikilize Qur'ani tena. Au ni wewe ni katika wale wanaosema hata Qur'ani ya mtu wa bid'a usisikilize? Kuna Qur'ani ya mtu wa bid'a. Istafti qalbak, iangalie vizuri moyo wako zikisomwa aya za Qur'an, na hasa wakisoma wale manguli, ile nakha ya Azhar ambayo vijana wanayo. Siku moja nilihudhuria hafla moja, basi akasoma mmoja Azhari, akasoma kabla yake akasoma kijana mmoja kutoka wa Tanzania bara. Basi alipomaliza ikawa nafasi yangu mimi kutoa kalima, lakini MC akasema kabla ya Othman Maalim hajasimama tutamsimamisha kwa kisomo kutoka Azhar Qur'an. Akasoma mmoja Masri. Basi kwa sababu anayetangulia mara nyingi anakuwa anawachosha wanaokuja baadaye. Hata mkienda semina, mzungumzaji anayedhulumika sana ni yule wa mwanzo kuongea na yule wa mwisho kabisa. Yule wa mwanzo huwa hajui aseme nini, na yule wa mwisho huwa kila kitu kishasemwa, kishamaliza. Sasa hawa wawili wanakuwa wanapata tabu sana, wale wakati kidogo wanapata. Sasa na wasomaji vile vile, yule wa mwanzo atakavyoanza sasa anaweza akawachosha sana watakaokuja baadaye. Basi yule kijana wa Kitanzania alimchosha sana yule Masri. Vijana wetu ni mahodari mashaallah.
Kama huyu akisoma utafikiria kuna Masri humu ndani, kumbe ni Makunduchi. Yani sio dharau, sifa yake yani. Basi akasoma yule Masri, mimi nikaathirika sana vile vile kwa kisomo chake. Ndipo nilipokuwa naongea sasa, nikasema jamani, nimemsikia mmoja katika wanachuoni akisema Alquranu unzila fi Makkah, Qurani kuteremshwa imeteremshwa Makka, lakini waquria fi Masr, kusomwa hasa ikasomwa Misri. Ukiwaangalia wale wasomaji waliopita, kina Al-Khalil Al-Husari, Sheikh Al-Maqari, kina Muhammad Siddiq Al-Minshawi, Mustafa Ismail, Abdul Samad, Abdul Basit, hawa wameshakufa wengine sasa hivi, maanake kama Al-Minshawi amefariki mwaka 69, 1969. Wengi hapa hatujazaliwa ikiwemo mimi. Sasa leo ni zaidi ya miaka 55 inakwenda, lakini hebu ikiwekwa hapo Qur'ani anaposoma unasikiaje? Imeshapita nusu karne na zaidi, na hayo yatabaki. Inna nahnu nuhyi almauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, na hizo ndo athar. Ikiwa kuna sadaqatun jaria basi ni hizi, lakini pia kuna sayiat jaria, kuna maasi yanayoendelea, yale tunayoyatuma kwenye TikTok, tukayatuma kwenye Facebook, tukayatuma kwenye YouTube, ambayo hayana maana yoyote isipokuwa kupoteza watu na kuchuma madhambi, nayo pia yanabaki, yanaendelea. Kwa jichagulie mwenyewe unatumia vipi social media. Nikasema Al-Quran unzila fi Makkah, imeteremshwa Makka, wa quria fi Masr, na ikasomwa Masr, wa kutiba fi Turkia, na imeandikwa kule Uturuki. Hizi nchi nilizozitaja, yani yatanuna bikitaba wa bilqurani ashadda i'tinaan faiqa. Qurani Makka imeteremka, Masri inasomwa vizuri, utafikiri ndo wamespecialize, na Uturuki wanaiandika. Basi niliposema hivyo, yule Masri akaniambia wasuriqa fi Tanzania, yani akiwa na maana na ikaibiwa Tanzania, yani kuibiwa kwenyewe, yani hawa vijana hawa copyright kama vile wanavyosoma wa Masri. Katumia neno surika, lakini kwa maana ya kwamba kopi yake hii kaniiba mimi kama yeye, kama vile ukipita huku unasikia huyo Mustafa Ismail, huyo Ghalwash lakini utakuta kumbe Rashid anatoka Pemba, anatoka wapi? Zote hizo ni khairi, dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Kwa hiyo utazame vizuri moyo wako zikisoma Qur'an. Na Alhamis kuna musabaka hapa siku ya Alhamis hapa hapa Masjid Nuru Muhammad, vigogo watakuja hapa, tutasikia namna ya Qur'ani utamu wake unavyosoma. Jipekue. Wa inda dhikrillah, na ikisomwa dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inda dhikri lmaut, pale watu hasa wanapomwona mtu ambaye walikuwa wanamjua mtanashati, kabla hujamuona unasikia harufu yake kabla hajatokezea, ananukia, lakini unakwenda kumwona ala khashabati lghusli la yataharak, anageuzwa huku akigeuzwa kule, hawezi kujigeuza mwenyewe. Pale kuna ibra. Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima ya Rabbi. Ndugu zangu, darsa zetu mbili zilizopita tulikuwa tuna hadithi mbili. Ya kwanza Mtume anasema ma min dhanbin ajdaru an yuajjila Allahu uqubatahu li sahibihi fi dunya min albaghi wa qati'ati arrahim, hakuna dhambi ambayo Mwenyezi Mungu huileta haraka adhabu yake kwa muhusika aliyetenda dhambi hiyo hapa duniani, maa ma yudakharu lahu fil akhirah, pamoja na kwamba kuna nyingine anayekewa akiba huko akhira kuliko dhambi mbili hizi, albaghyu wa qati'atu.